Tangazo hili limetolewa kabla ya janga la virusi vya korona kuvamia Uturuki. Tangazo hili limetolewa na uongozi wa taasisi ya EGO, taasisi inayosimamia uchukuzi wa umma mjini Ankara. Taasisi hiyo ilianzishwa mnamo Desemba mwaka 1942 na kuanza kazi rasmi ya kusimamia uchukuzi wa umma wa mabasi na treni Ankara mwaka 1950. Shirika la EGO linawatolea wito abiria wake wote waliopoteza au kusahau vitu vyao katika treni au mabasi yake kuanzia mwaka 2018 wafike barabara ya Hippodrome inayopatikana katika kitongoji cha Yeni Mahalle mjini Ankara wakiwa na vitambulisho vyao. Kwa abiria waliopoteza vifaa vya elektroniki kama simu, wameombwa kuwa wenye kuelewa pindi watakuta kuwa vifaa vyao vitakuwa havifanyi kazi kutokana na muda mrefu vikiwa vimehifadhiwa bila ya kuwashwa. Taasisi hiyo, kama unavyoona katika tangazo, zoezi hilo lilikuwa limepangwa kufanyika Machi 21 mwaka 2020, ila kufuatia tishio na juhudi za kupambana na virusi vya korona COVID-19, zoezi hilo limeahirishwa hadi kutakapotolewa tangazo jipya. Unaona hapa ni wito kwa watu ambao walipotelewa na vitu vyao, aidha watu ambao walipoteza labda simu, pochi na vitu vingine vingi. Wametolewa wito hapa mpaka tarehe 21 mwezi wa tatu wanatakiwa kwenda kwenye kituo hichi cha metro Yeni Mahalle kwenda kuchukua vitu ambavyo walipoteza. Kila mtu anatakiwa kwenda na kitambulisho chake kuthibitisha kama kuna kitu alichosahau. Tangu mwaka 2018 vitu ambavyo viliokotwa aidha vilivyosahaulika katika metro. Najaribu kupiga picha barani Afrika na hususan ukanda wa Afrika Mashariki. Tunakoma wapi kuiba mfano huu? Kupoteza simu na kuikuta kituo maalum, kituo ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kukusanya vitu vilivyosahauliwa na wenyewe katika mabasi. Tunakwama wapi? KYATA Online, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea. Sidhani kitu kama hichi kutokea nyumbani, aidha nina matumaini labda huenda ikatokea pia nyumbani. Haya.